Unajua mimi nimekuwa mwandishi kwa miaka 10, nimekuwa shabiki wa Young Africans kwa muda wote wa maisha yangu, lakini leo nilipata hisia tofauti na nimejua kumbe ukiwa kiongozi wa Young Africans unajihisi kuwa na wajibu wa kila ambacho kinatokea kwenye timu. Kwa hiyo nilishindwa kushangilia kama shabiki, nilishindwa kufocus kama mwandishi na nimepata experience mpya ya kwenda kwenye dabi ukiwa kiongozi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, imeisha salama, tumepata alama moja na mimi naamini hii ndio turning point ya Young Africans msimu huu.
Mlikuwa mkitamani sana kushinda game ya leo. Tueleze tu kitu gani ambacho pengine umeona kimewakwamisha kumfunga mtani ambaye takriban mechi tatu mlikuwa mkimfunga.
Wamejiandaa vizuri na wamekuja wakiwa wameuma meno, lazima tuwape hiyo credit. Wamejipanga vizuri Simba na waliweza vizuri kutumia advantage ya sisi kuwa na pressure. Ndio maana mpira umeanza tu wakaanza kusukuma mashambulizi mengi kwetu. Kwa hiyo tactically walitusoma vizuri, psychologically na wakataka kupata advantage. Lakini mimi nawapongeza sana wachezaji wa Young Africans kwa pressure ambayo tulikuwa nayo dhidi ya Al Hilal baada ya kutolewa, alafu unakuja kwenye dabi dakika za mwanzoni una concede goli. Kwa wachezaji dhaifu wasingeweza kurudi mchezoni. Pressure ilikuwa kubwa kubwa sana wakati ule. Lakini unaona how strong they are, walibakia mchezoni na wakapata bao bora la siku. Namshukuru sana Aziz Ki kwa sababu hawa ambao walikuwa wanasema toka amekuja nchini hamna alichokifanya, ndio hawa wakawaonyesha ubora ambao yuko nao kwenye mguu wake wa kushoto.
Hamkuandaa wachezaji kabla ya game kwamba ni game muhimu, lakini pressure haitakiwi kuwepo kubwa zaidi kuzidi ndani ya uwanja.
No, wachezaji huwa wanaandaliwa, lakini psychologically hauwezi kuwafanya wachezaji kama ni robot, hawawezi kufuatilia yaliyopita au hawafuatilii kinachoendelea. Kiukweli pressure ilikuwa kubwa sana kwa Young Africans kuja kwenye mchezo huu. Na naamini mashabiki wote wa Simba pengine walikuwa wanaamini hii ndio moment yao kuweza kuifunga Young Africans. Walijiandaa vizuri na walionyesha intensity kubwa sana kipindi cha kwanza. Kwa wachezaji wetu wameonyesha how strong kwenye contain hiyo pressure kwenye pitch. Mashabiki wao walijaa wakawa wanashangilia, lakini tuliweza kutulia na nusu nafasi Aziz Ki akaigeuza kuwa nafasi kamili na tukafunga moja ya goli bora sana. Kwa hiyo wachezaji waliandaliwa, lakini wameonyesha kwa vitendo jinsi gani wanaweza wakahimili pressure kwenye nyakati ngumu.
Mliahidi na wachezaji nao pia waliahidi kwamba mechi hii ni ya kuomba msamaha kwa mashabiki kwa kile ambacho kilitokea kwenye klabu bingwa. Ipi unadhani imewatosha mashabiki siku ya leo, na baadhi yao kwa wingi wao wamejitokeza bila kukata tamaa?
Tukiwa wa kweli haikuwa performance ambayo mashabiki pengine walijiandaa kuja kuiona. Lakini naamini na wao watakuwa wameridhika angalau kwa hii alama moja, kwa sababu tulikuwa kuna pressure kubwa sana na wachezaji ilibidi wapambane sana kuipata hii alama moja. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans kwanza kwa wingi ambao wamekuja nao leo wameprove kwamba wao ni mashabiki wa mpira, sio mashabiki wa matukio. Pressure ambayo tulikuwa nayo tumepoteza kwenye Champions League, lakini wameitikia kwa wingi, wamekuja leo. Wanaonyesha kwamba wao sio mashabiki wa kufuata matukio, wao wanaipenda timu yao kwenye nyakati zote. Kwa hiyo kwa hii sare ya leo naamini wameridhika, na mimi nakwambia hii ndio turning point ya Young Africans msimu huu. Baada ya mchezo huu utaiona Young Africans tofauti kabisa, kwa sababu mchezo unakwenda kutuboost zaidi kwenye kujiamini kwetu na confidence yetu kwenye michezo inayofuatia.
Tangu 2019 mlikuwa mkikutana na mtani ni sare au mfunge. Nini hasa siri ya Young Africans katika kipindi hichi cha kuanzia 2019?
Sisi tuko bora mara zote.
Kuliko Simba?
Yes, sisi tuko bora. Wakati ambako sisi tunayumba kidogo, wenzetu ubora wao ukisimama ndio matokeo yanakuwa sare. Sisi tukiwa bora kwa 100% huwa anakufa vizuri tu mnyama. Lakini leo kama unavyoona walikuja wameuma meno, wamekamia, lakini uwezo ndio umeishia pale. Wamepata pointi yao moja ambayo mara zote wamepata kama mwaka 2019. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, hii ndio turning point ya Young Africans msimu huu. Tumechukua mchezo wa 43 hatujapoteza wa ligi, na inshallah baada ya hapa vichapo vitaongozana na raundi ya pili hawatakuja kama walivyokuja leo, kwa sababu wote wameondoka leo wanalaumiana.
Wanasema sare inawaumiza sana, wameumia kutokana na hii sare.
Wote wanalaumiana. Simba, si ndio?
Yes.
Wameumia, lazima waumie kwa sababu wao walijiandaa kushinda leo na walidhamiria kweli kweli.
Lakini wanasema waliokamata kila mahali.
Waliuma sana meno. Walikamata kila mahali, wangezuia basi na ile bakora.
Bakora gani tena?
Ali, kulikuwa na maneno mengi sana kuelekea dabi ya leo kuhusiana na kibarua cha Nabi, na kabla ya mchezo mashabiki waliokuwa kwenye runinga walikuwa na wasiwasi baada ya kumwona Micho jukwaani pale. Vipi baada ya sare ya leo, Nabi bado kibarua kipo?
Nitakwambia kuhusu Micho. Micho amekuja kama alivyokuja Pitso Mosimane. Dabi ya Kariakoo ni kubwa sana Afrika. Makocha wengi wanavutiwa kuja, watu wengi wanavutiwa kuja kuitazama. Kwa hiyo ukimuona kocha wa taifa lingine yupo VIP kwenye mechi ya dabi, kwanza kabla ya connect story yako na ajira, Tambua kwamba ukubwa wa dabi yetu watu wengi wanaifuatilia na wanapenda kuja kuiona. Ishu ya ajira ya Nabi, mimi ni afisa habari, hiyo ishu ipo chini ya mtendaji mkuu wa Young Africans, ipo chini ya rais na kamati yake ya utendaji. Wao ndio wana nafasi nzuri ya kuisemea kuliko mimi. Kwa hiyo kwa wakati wako unaweza ukawatafuta na wakaizungumzia. Mimi siwezi kuzungumzia hatima ya mtu Young Africans wakati mwenyewe nasubiri hatima yangu sha.
Tunaelekea kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania Bara. KMC ni timu ambayo imemfunga Azam FC mechi ya juzi, lakini ilitoa sare ya 2-2 na Simba Sports. Mnakwenda katika mchezo huu na KMC kama vile gari limewaka. Wapo nafasi ya tatu kwenye ligi, wanakimbiza hapa nyuma. Mmejiandaaje na nini ambacho pengine mnakihofia kutoka kwa KMC?
KMC ni timu nzuri nzuri sana msimu huu. Yaani pengine tutaongeza tahadhari kubwa kuliko ilivyokuwa leo kiufundi, kwa sababu wapo kwenye momentum nzuri, wana wachezaji ambao performance zao zimepanda, kina George Makanga wanafunga vizuri. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana, lakini Young Africans tunahitaji hiyo michezo migumu tuweze kuprove ubora wetu. Tumemaliza pressure ya dabi, tunakwenda sasa kwenye mchezo wa ufundi dhidi ya KMC. Tunakwenda kushindana nao kwenye ufundi, na naamini kwa maandalizi ambayo tuko nayo, kwa quality ambayo tuko nayo, tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Ali, hatumuoni Bakari Nondo Mwamnyeto. Vipi, kuna tatizo lolote kutoka kwake? Maana kuna kipindi ulizungumza kuhusiana naye kuwa hayuko sawa kwa sababu alishacheza mechi nyingi sana. Pengine leo tuambie.
Mbona hujauliza kuhusu Dennis Nkane, hujauliza kuhusu Dickson Ambundo?
Hapana, tulikuwa tukimuona kwenye kikosi cha kwanza mara kwa mara Bakari Nondo Mwamnyeto, sababu ulimzungumzia kuhusiana na Fatiku.
Hata Makambo ulikuwa ukimuona. Yaani hivi vitu ni vitu vya mpira. Vitu vya mpira sometimes anaweza akapewa nafasi mwenzako kwa sababu ya mahitaji ya mechi, anaweza akapewa nafasi mwenzako kwa sababu ya performance anayoifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo vitu vya mpira ambavyo mchezaji anacheza huyu achezi huyu haviwezi kuwa ajenda kwa watu ambao wanaelewa mpira. Hii ni game ya watu ambao wako bora wanacheza, lakini kuna mipango ya mwalimu. Wakati mwingine anaweza akaamua mechi hii nianze na fulani, na unamwona Nabi ni mtu wa kubadilika badilika. Mbona Sudani alicheza vizuri Mwamnyeto na hapakuwa na hilo swali, mbona amerudi leo ameanzia benchi, nataka tu kujenga ajenda. Hapana, yeye mchezaji wa Young Africans na mwalimu anamtumia kulingana na mipango ambayo yuko nayo kwenye mechi.
Neno lolote kwa mashabiki ya Young Africans ambao kwa wingi wao wamejitokeza leo, baadhi yao hawakukata tamaa?
Tunawashukuru sana, na nimesema kwa sauti, najivunia sana mashabiki wa Young Africans. Wao wamethibitisha ni mashabiki wa timu yao na wanaipenda kwenye nyakati zote, sio mashabiki oya oya. Wenzetu wamejaa sana leo kwa sababu tu ya matokeo mazuri waliyopata kwenye Champions League, lakini mashabiki wa Young Africans kwa idadi waliokuja leo wamethibitisha kwamba wao wapo pamoja na timu yao kwenye nyakati zote. Kwa hiyo ni deni lingine ambao wameliweka kwa wachezaji, na ninaamini furaha itaanza kurudi Young Africans kwenye michezo inayofuatia ya ligi na kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Wao ni mashabiki bora sana.